Nataka niwaambie wale wafugaji wenzangu, jana tumekuwa na RC kutoka regional, wamesema ya kwamba sisi kama wafugaji tuweze kutoa ng'ombe kule msituni. Ndio mimi naomba msikasirike, serikali iko na mipango maalum.
Maziwa yote ambayo tunakunywa mingi mzuri zaidi inatoka hapa Mount Elgon. Mount Elgon hapa muko na ng'ombe zenu, ambayo hizo ng'ombe zinatafuta chakula na zimekaa katika msitu. Ng'ombe wakikaa msituni hawaharibu msitu. Ng'ombe ikikojoa ikikunia hapo, hiyo ndio mbolea, ndio maana msitu inamea vizuri na kwenda mbele kabisa. Mimi ningependa kuambia County Commissioner, ningependa kuambia machifu wote ambao wamezungumza hapa kwamba hakuna Msabaot atatoa ng'ombe kwa forest, ng'ombe iendelee kukaa kwa forest. Mimi mbunge wa Kimilili nimesema kama mtu amekosa kazi ya kufanya, kama county commissioner amekosa kazi ya kufanya, mimi nimeshtuka ati tunaambiwa ati yuko watoto zaidi ya 200 ambao wamepata mimba na hawa watoto ni ya shule. Kama county commissioner amekosa kazi, wale kila mtoto mwenye ako underage ambaye ni mjamzito wote wasanywe wapelekwe kwa county commissioner, wengine wapeleke kwa DCC hapa Kapsokon, mpaka wao wenyewe watafute vijana ambao wamepea wale wasichana mimba, ndio wale watoto watoke hapo waende huko mbele. Watoto hawa hawakupewa mimba na malaika, si mwenye kuwapea mimba alitoka tu hapa, si ndio? Sasa bwana chief na bwana county commissioner, kama mmekosa kazi ya kufanya, kuanzia kesho asubuhi mtafute watu wenye wamepea wale watoto wa shule mimba, ndio tuongee mambo ya kutoa ng'ombe kwa forest. Sijui mwingine ako na miaka sijui 11, kwani mwenye kumpea mimba alitoka mbinguni akapea mimba alafu akarudi mbinguni? Si yako tu hapa duniani hapa. Hao watoto wote wasanywe wapelekwe kwa county commissioner, mpaka county commissioner ndio analipwa mshahara ya kutafuta wenye wamepea hao watoto ya shule mimba. Hatuwezi kuwa tunaimba serikali inakaa kama imeshindwa na kazi. Inashindwa na kazi namna gani?